Bana, kimeweza kuumana mara baada ya tupa ni kutupe ya maneno baina ya mama yake Diamond pamoja na Khadija Kopa akisimama kama mama mzaa chema, mama yake na Zuchu. Bana, hawa wakisimama kama wazazi, kila mmoja anapigilia msumari na kuvutia upande wake. Kama unavyoambiwa bwana, ngoma kitaka iwambe lazima kila mmoja avutie upande wake. Sasa hapa unaambiwa vita iliyokuwepo si vita ndogo, ni vita ya maneno na ni vita ya uchungu kweli kweli, sababu kila mmoja amekuwa akimtetea mwanawe. Hapa moja kwa moja baada ya Diamond kuweza kuvunja ndoa yake na Zuchu, na Zuchu akaweza kuiweka public taarifa hii ameizungumza akiwa na majonzi na uchungu kabisa. Baada ya hapo tunaambiwa kwamba sasa hivi hata pale nyumbani kwa Diamond Platnumz imeonekana kwamba Diamond kuna namna bado ana upendo na Zuchu kwa mbali, lakini familia yake imekwisha amua kwamba Zuchu tena basi na Diamond Platnumz. Hivyo basi hata ile mizigo yake mabegi pamoja na kila kitu ambacho kilikuwa nyumbani kwa Diamond naambiwa kimekwisha safirishwa kupelekwa nyumbani kwa kina Zuchu. Bana, huu ugomvi ni ugomvi mzito kwelikweli na ni bifu ambalo chanzo chake unaambiwa kimeanza muda mrefu mno. Sababu zaidi ambayo wambea wa Instagram wanaizungumza ni kwamba Zuchu bwana hayuko sawa na pande ya mawifi zake, upande wa kwa Diamond na mama yake Diamond Platnumz, licha ya kuwa hawajawahi kugombana wala kukoseana chochote na Zuchu, lakini ni kwamba tu kama hawana ule upepo ama damu zao hazijawivana kwa lugha ya Kiswahili pwani pwani zaidi, yani kwamba hawana ile chemistry nzuri kati yake pamoja na mkwe wake Zuchu, na ndio maana kumekuwa na mambo mengi yanaibuka, hata ambapo kunatokea na mambo ya ugomvi kati ya Diamond na Zuchu, hutomsikia hata mara moja mama yake na Diamond akizungumza chochote mtandaoni. Huwa ana cool na kukaa kimya, kuwaacha wenyewe wayasolve na kuyaweka sawa. Hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa ikitokea. So mambo kama haya huwa yanakata kwelikweli, lakini sasa ndo hivyo itakuwaje, na ndo chanzo kikubwa inasemekana cha ugomvi mkubwa wa Diamond pamoja na Zuchu kuendelea kuibuka kila siku. Tuambie kwenye upande wa comments hapo chini ni nini umeona kifanyike zaidi Diamond na Zuchu waweze kurudiana, lakini pia usisahau kuweza kusubscribe, kulike pamoja na kushare ili usipitwe na kukaa nyuma na habari moto moto kama hizi.